Story ya kwanza ambayo tunaanza nayo leo kwenye Newsbeat inatoka kwa moja kati ya waigizaji ambao wamefanya vizuri sana by that time of course kwenye industry ya Bongo Movie.
Ndio.
Hapa namzungumzia mwigizaji na mfanyabiashara Jacqueline Wolper, ambapo unajua Wolper bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wana maisha yao tofauti.
Nani huyo?
Wolper.
Jacqueline Wolper.
Yeah. Mbona kama umeweza kusikitika mapema? Wolper ni miongoni mwa waigizaji au wasanii ambao nasema waga na maisha yao ya tofauti sana. Yeah, moja kati ya mtu ambaye huwezi ukamuona leo ameshare sijui kaenda wapi, yani kula bata sijui amefanya hivi, sio mtu wa design hiyo.
Yeah, they live their life.
Sijui labda kama mimi sioni.
She's too realistic.
Of course, yani I think page yake especially Instagram amekuwa anaitumia zaidi kwenye kufanya biashara yake.
Kupromote biashara.
Of course, yeah. So mtu ambaye utamuona labda leo ameenda kula bata sijui yuko Dubai ametupostia, sijui kesho sijui kaenda China, sijui kesho sijui kaenda sijui wapi. Yani sijui leo kaposti range, sijui, yani sio mtu wa design hiyo.
Mm.
And of course ni maisha ambayo pengine yeye ameamua kwamba anaendesha kwa design yake ambayo anaitaka. Of course unaga picha labda iko wapi na wapi, lakini sio mtu ambaye atatuonyesha yuko kula bata, sijui ameenda ku ball sehemu fulani, sijui ameenda ku, sijui unanielewa vizuri.
Mm.
So tuko naye leo kupitia Newsbeat, tumepiga naye story na aweze kutuchana hii lifestyle ambayo yeye ameamua kuishi ikiwa ni moja kati ya mastaa ambao of course bado wapo kwenye trending, sijui unanielewa. So tuko na Wolper kwenye Newsbeat anatuchana.
Definitely.
Kwa nini ameamua kuichagua lifestyle hiyo hapo ikiwa yeye ni moja kati ya watu ambao bado wako kwenye trending?
Hiyo nafikiri nidhamu ya pesa na nidhamu ya biashara ndio iliyofikisha hapa nilipo, lakini pia ninajua ku keep pesa, yani sina matumizi mabaya kwenye pesa. Kwa hiyo vitu unnecessary huwezi kunikuta navyo, umeelewa? Naweza kwenda sijui kwenye occasion fulani, sina labda kipochi cha kubeba kwenye ile occasion, eti nikanunue, na wakati kuna pochi nyingine nyumbani. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo mimi siwezi kuchukua hela yangu na kupoteza, kwa sababu tayari nimeshapitia maisha, nimeshajua maisha, lakini pia na watoto. Kwa kama sikutengenezewa, lazima mimi nitengeneze. Kuna maisha ambayo mimi natamani watoto wangu waishi, ambayo sikuishi. Simaanishi kama mimi kwetu sijaishi vizuri. Kwetu mimi nimeishi vizuri na wazazi wangu wamenilea vizuri sana. Na mpaka leo mimi mama yangu, baba yangu hawajawahi kuniomba hela kwa sababu wao wenyewe wanajitegemea. So natamani kuna namna nitengeneze kwa watoto wangu. Ni hivyo tu.
Wasafi Soap, usafi kama wote.